Bwana, dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa KMC Complex na sisi Simba Sports Club kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya mpinzani wetu Tanzania Prisons. Katika mchezo huu wa leo performance ilikuwa nzuri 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 kutoka kwa wachezaji wetu, lakini pia hii leo nimekuja kivingine. Kichwani utaniona na kapu. Pengine wewe ambao hukupata nafasi ya kuona mechi hii ya leo utajiuliza kapu hili ni na nini? Kapu hili ni kapu ambalo mchezaji wetu kipenzi Ladack Juma Chasambi, mtoto wa maajabu, mashabiki wa Simba Sports Club wamemchangia mzigo wa kutosha. Humu ni noti, yani noti zimejaa humu, yani kibunda. Unaona vizuri kwanza hapa. Hii inazuia hii tambala hii. Umeona mzigo we? Mzigo umeona kibunda hichi? Mzigo wa maana. Umeona mzigo? Kibunda cha kutosha. Kwa hiyo huu mzigo umepewa Ladack Juma Chasambi na tumsikilize yeye nini ambacho atazungumza mara baada ya la tukio hili. Ladack Juma Chasambi, mtoto wa maajabu. Mambo vipi?
Poa kaka.
Uko vizuri ndugu yangu?
Uko vizuri kabisa.
Unajua changamoto pengine watu wanatamani kukusikia au kuelewa nini ambacho ulikuwa au kilikuwa kinakusumbua kwenye tukio ambalo lilitokea katika mchezo uliopita.
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kuishusha timu yangu alama moja kuja chini kuja nafasi ya pili. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana. Yeah.
Kwa niaba ya wachezaji wenzako, benchi la ufundi, baada ya lile tukio walikuwa wanafanya nini kwako?
Nafikiri wachezaji wenzangu wote walikuwa wananisupport wakiamini kwamba ile mistake anaweza akafanya mtu yeyote. Nafikiri hata mazoezini huwa tunakosea na tuna collect, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo haikuwa tukio geni sana kwa sababu mimi sio wa kwanza kufanya kitu kama kile, lakini ninachofikiri na sikufanya kusudi, ni bahati mbaya tu imetokea. Kwa hiyo wakakaa na mimi kama mdogo wao, wakanielekeza jinsi ya kufanya na kuendo ile tatizo. Nafikiri Mwenyezi Mungu akajalia likapita inshallah.
Sawa, mwalimu je?
Mwalimu alikaa na mimi akaniambia mistake ishatokea, hata ukiinamisha kichwa chini haiwezi siku ikarudi nyuma. Kwa hiyo cha kufanya nakupa nafasi mchezo unaokuja, nenda ukaonyeshe kama yeye ni mchezaji wa aina gani.
Sawa, hatimaye mchezo unaokuja umefika hii leo. Kabla ya mchezo pengine mwalimu labda alikuambia kitu, nini ambacho kilitokea na hatimaye ukajiona upo katika kikosi ambacho kinaanza?
Kitu kikubwa alichoniambia mwalimu, aliniambia tu ili kufuta yote haya unahitajika ucheze sio 100% tena, ni zaidi ya 100%. Na mpaka natokea napata goli, yale ni alikuwa maelekezo ya mwalimu kwamba alikuwa ananiambia tu ongezeka sana kwenye goli utafunga.
Sasa turudi kwenye bao lenyewe ambalo umefunga. Lilikuwaje na nini ambacho kimeongezeka kwako mara baada ya bao hilo?
Kitu ambacho kimeongezeka nafikiri ni furaha. Kwa hiyo na mimi ili goli hili bwana, ili goli hili mimi nalitoa zawadi.
Nani?
Ili goli mimi nampa zawadi mzungu.
Mzungu?
Taji, lakini nampa zawadi mzungu.
Unampa zawadi mzungu?
Wale mashabiki ambao waliahidi watakuja dukani kwangu fisi wawili. Nataka niletee duka langu liko open kesho.
Semaje dada yake, hebu rudia hapo.
Duka langu nafungua kesho saa 4, buza fisi wawili. Nataka niletee watu waje kununua pale.
Huyo mzungu.
Aliniahidi hiyo kitu.
Sawa, hatimaye mara baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wameonyesha upendo wa kutosha kwako. Kapu hili limewekwa mzigo wa kutosha kakaangu, eh?
Mashabiki wameonyesha upendo, nafikiri ndio kitu ambacho wanakihitaji kwa sababu wanatumia nguvu nyingi sana kusupport timu yao. Kwa hiyo ikitokea tofauti wanajisikia vibaya sana kama sisi tunavyojisikia vibaya. Mimi naamini tu wasichoke kwa sababu maisha ndo yako hivyo, kuna muda unakuwa unakosea lakini sio kwamba unafanya kusudi. Simba mimi ndo timu yangu, ndo nafikiri imenibadilishia kila kitu. Kwa hiyo Simba inapofanya vibaya mimi pia najisikia vibaya. Kwa hiyo mashabiki tu wasinamishe vichwa chini, waendelee kusupport kama wachezaji wao. Nafikiri Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi ya hapa.
Na tutafanya vizuri na ubingwa tutachukua.
Inshallah.
Kuna lolote la kutaka kuongeza kaka?
Kaka, cha kuongeza tu ni kuwaomba mashabiki tu wajitokeze kwa wingi, sio mimi tu, mchezaji yoyote anapokosea wa muendo, yani kwa sababu hii mtu yoyote anaweza ikamtokea na maisha ndo yako hivyo kwa ujumla kawaida.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.